Akifungua mafunzo hayo kwa wanakamati hao wa shehia za Unguja katika ukumbi wa mkutano wa afisa malaria Mwanakwerekwe, mkurugenzi wa idara ya mipango, sera na utafiti katika Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Bi Mhaza Gharib Juma amesema kutokana na kukithiri kwa vitendo hivyo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, wazazi na walezi wawafuatilie watoto na walimu wao huku wakiwapa taaluma ya stadi za maisha. Amesema wahalifu wamo katika jamii, hivyo watoto waambiwe hali halisi iliyoko ili kuwakinga na vitendo hivyo, huku wazazi wakiondosha muhali.
Lengo la kwanza la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo wajumbe wa kamati za kupambana na ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto juu ya mpango kazi wa kitaifa wa kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto.
Naye mratibu programu ya jinsia ya wizara hiyo Bibi Halima Abdurahman Omar akielezea malengo ya mafunzo hayo amesema ni kuziwezesha kamati hizo kuelewa mpango kazi wa kitaifa wa miaka 5 wa kupambana na ukatili na udhalilishaji wanawake na watoto 2017 hadi 2022, kuandaa mpango kazi, kutoa taarifa za utekelezaji na kuibua sababu hatarishi zinazopelekea kuongezeka kwa vitendo hivyo katika maeneo yao.
Kamati nyingi zinaofanyia kazi zaidi kwa sababu ndio maarufu zaidi. Huu unajumuisha masuala ya kubaka, kujaribu kubaka, rushwa ya ngono, kuweka nini watu kwenye madangulo hayo, kulazimisha mtu kumuonesha picha za ngono zile, zote itakuwa masuala ya mimba za utotoni, yote udhalilishaji wa kingono ni aina moja ya udhalilishaji.
Mafunzo hayo yanayoendeshwa na Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto yanafanyika kwa mashirikiano na Shirika la Umoja Mataifa la Idadi ya Watu na Maendeleo UNFPA. Nikiripoti Sharifa Maulid.